Naam, karibu sana katika channel hii ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia ligi kuu ya Tanzania bara ambapo inaelekea sasa mwishoni ambapo timu zimekwisha cheza na tumeona kila timu nafasi ambayo iliyopo. Sasa kubwa zaidi hapa tunazungumzia ishu ya Simba Sport Club na kocha wao Pablo, au unaweza kumuita Mspain huyu, kuhusiana na kinachoendelea pale klabuni hapo. Sasa kuna taarifa ambazo zilitokana na zimezagaa katika mitandao mbalimbali zikimhusisha kocha huyo kwamba huenda akaondoka klabuni hapo na kwenda kujiunga na klabu nyingine kwa sababu kutokana na mwenendo wa Simba jinsi unavyoenda. Ikumbukwe Pablo alikuja katikati ya msimu na baada ya mechi ya Simba kucheza na timu ya kule ya Botswana Jwaneng Galaxy na kuweza kutolewa katika CAF Champions League, na hapo akiachiwa mikoba na Gomes, Didier Gomes da Rosa ambaye aliweza kutimuliwa kazini na benchi la ufundi. Sasa kocha huyu Pablo ni kwamba baada ya kuja klabuni hapo makubaliano yao yalikuwa yaweze kuifikisha Simba katika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, lakini kitu ambacho hakikuwa rahisi sana na hakijawezekana baada ya kocha huyo kuweza kuifikisha katika robo fainali, kuweza kutoka katika makundi kushika nafasi ya pili katika kombe hilo la shirikisho, ambapo Simba ilikuwa nafasi ya pili huku RS Berkane kutoka pale nchini Morocco ikiwa nafasi ya kwanza na Simba ikiwa nafasi ya pili. Timu zingine ambazo zilikuwa katika hilo kundi ni US Gendarmerie pamoja na ASEC Mimosas ambao wao waliweza kutoka katika hatua hiyo ya makundi. Sasa Simba aliweza kucheza na Orlando Pirates katika hatua hii ya robo finali ambapo aliweza kutolewa nje kwa mikwaju ya penalty, ambapo baada ya mchezo wa kwanza Simba aliweza kupata ushindi wa bao 1-0, goli kupitia kwa Shomari Kapombe ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penalty. Sasa raundi ya pili Simba alicheza vyema, lakini mchezaji wao mshambuliaji Chris Kope Muga aliweza kupewa kadi nyekundu, kwa hivyo mchezo huo kwenda mpaka dakika hizo 120 katika matuta. Kwa hivyo baada ya hapo ndio ilikuwa safari ya Simba. Sasa kuna taarifa hizi ambazo nakuletea kuhusiana na kocha huyo na Simba na hatua ambayo amefikia na zile tetesi ambazo nilikwambia mwanzo kwamba anatakiwa kuondoka. Sasa je, tetesi hizi zina ukweli kiasi gani kuhusiana na kocha huyo na klabu ya Simba? Sasa anasema kwamba Pablo apewa siku 7. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco amepewa wiki moja kuandaa ripoti maalum kwa ajili ya masuala ya kiufundi kabla ya msimu ujao kuanza mambo gani anayotaka yafanyike kufanya vizuri. Habari za uhakika kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba viongozi wamemwambia kocha huyo awape kila kitu anachokifikiria, lakini pia aweke wazi nini hatima yake. Simba imepania kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao unaoanza mwishoni mwa mwaka huu. Viongozi hao wameliambia chombo kimoja cha hapa nchini kwamba wamesikiliza taarifa za kocha wao kuhitajika na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, ingawa wamedai kuwa kocha hajawapa taarifa rasmi. Kwa hivyo kuna taarifa zinasema kwamba kocha huyo anatakiwa katika klabu ya Orlando Pirates. Kama unavyojua Orlando Pirates hawana kocha mkuu. Kwa hiyo wanatakiwa kocha huyo anatakiwa kule. Kwa hiyo mpaka sasa bado hakuna taarifa rasmi kuhusiana na kocha huyo kuondoka klabuni hapo, lakini wao pia uongozi wa Simba umesema wao hawajapewa taarifa yoyote kuhusiana kama kocha huyo Pablo anaweza kuondoka na kutimkia klabu ya Orlando Pirates. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata kuhusiana na kocha Pablo, unaweza kumuita hivyo Mspain huyo. Kwa hivyo mpaka sasa hakuna taarifa yoyote nyingine ambayo anahusishwa kuondoka, lakini wao kama benchi la ufundi limempa tu taarifa kwamba wao wanahitaji kujua nini ambacho kocha anakitaka ili kusudi waweze kujiandaa na msimu unaokuja. Kwa mpaka sasa ni kusubiria kuona tu kwamba nini kitatokea katika kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Ya, hizo ni taarifa zinazohusiana na Simba, na sasa tunajaribu kucheki taarifa zingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari kwa wakati huu, kwa habari za michezo hapa nchini Tanzania kuhusiana na Mwenendo wa ligi kuu na jinsi unavyoendelea. Kwa hivyo kabla sijakuletea chochote, kwanza nikukumbushe unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Ukienda Instagram tunatumia jina la realtv.online, lakini pia ukienda kule Facebook tuna group pale la Real Media. Kwa hivyo unaweza kufollow na ukatuandikia comment yako pale. Pamoja na hayo pia unaweza ukatusubscribe channel yetu ya Real Media hapa YouTube. Moja kwa moja tuko hapa kukupa taarifa za uhakika. Taarifa za uhakika ambazo tutakupa. Sasa kwa kutokana na hayo, twende moja kwa moja tuone msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo tuone umekaa namna gani ili tuweze kujua kwamba nani na nani. Japokuwa Yanga anaongoza ligi kwa sasa kwa alama hizo 8, na Simba namba 2 ambaye ana pointi 49 huku akizidiwa na Yanga alama 8 na Yanga ana pointi 57. Namba 3 Azam FC ambaye yeye ana pointi 32 kwa kucheza michezo 23, na Mbeya City namba 4 akiwa na michezo 23 aliyocheza na akiwa na pointi 31. Geita Gold namba 5 wao wakicheza michezo 22 na akiwa na alama 31. Kwa hivyo Geita yeye ana kipolo. Namungo namba 6 akiwa na alama 30 akicheza michezo 22. Na kuna mchezo ambao unaendelea kati ya Mtibwa Sugar na KMC, ambapo Mtibwa Sugar anaongoza kwa goli 1-0 katika kipindi hiki cha kwanza. Na tukiachana na habari hizo, sasa tunakuja kwa kunako klabu ya Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika, ambayo inasema kwamba Feitoto bye bye Yanga. Feitoto huenda akaondoka klabuni hapo. Tuone ukweli wa taarifa hii ikoje. Upo uwezekano mkubwa wa kiungo mchezaji wa Yanga Feisal Salum Feitoto kuuzwa nchini Ufaransa katika msimu ujao baada ya kupata ofa nzuri huko katika moja ya klabu. Kiungo huyo mara kadhaa amekuwa akihitajika na baadhi ya vilabu vya nchi katika kati ya hizo ni TP Mazembe ya Kongo ambayo iliwahi kuonyesha nia ya kumhitaji kabla ya uongozi kugomea ofa yao. Mmoja wa marafiki wa karibu wa Feitoto ameliambia gazeti moja hapa nchini kuwa klabu hiyo ya Ufaransa inayomhitaji kiungo huyo iliyocheza ligi daraja la pili nchini huko. Rafiki huyo alisema kuwa uongozi wa timu hiyo umepanga kumwachia kwa kwenda Ufaransa kucheza soka baada ya miaka 3 iliyopita makocha kumzuia kwenda kucheza soka la kulipwa nchini nje ya nchi. Hizo ni taarifa ambazo kuhusiana na Feisal Salum ama Feitoto kwamba huenda akaondoka klabuni hapo Dar es Salaam Yanga Afrika na kwenda kujiunga na klabu kutoka pale nchini Ufaransa, anacheza ligi daraja la pili. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media Sports, na tuko hapa kukupa taarifa za michezo na pia tetesi zote za usajili zinazohusu vilabu vyote hapa nchini Tanzania. Bye bye na tukutane wakati mwingine.